Miundombinu ya barabara na madaraja ni nyenzo kuu ya maendeleo kwenye nchi yetu, na hasa kwenye masuala pia ya kiuchumi. Tunavyokuwa barabara imekatika au daraja limevunjika, ujue kwamba hakuna uchumi na hakuna maendeleo. Tuko hapo kwenye jambo makini na jambo muhimu sana kwa ajili ya kulinda barabara zetu. Lakini barabara hizi ambazo zinajengwa kwa nia njema kabisa ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kutenga bajeti kubwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa jitihada hizo za Mheshimiwa Rais ambazo anaendelea kuzifanya, tunapaswa tumpongeze sana na tumpigie makofi mengi sana. Ndugu wadau, barabara za mikoa na mjini na vijijini zinajengwa kwa kasi kubwa sana na serikali hii ya CCM inayoongozwa na Mama Samia. Hivyo ni jukumu letu la kila Mtanzania kulinda na kusimamia matumizi bora na sahihi ya barabara zetu kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa minajili hiyo, mkutano huu ni muhimu sana na ni mojawapo kati ya majukumu yatakayotekelezwa na wakala wa barabara hapa nchini kwa lengo kuu la kutoa elimu kwa wasafirishaji na wadau wa usafirishaji kuhusu sheria ya udhibiti uzito wa magari Afrika Mashariki ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018. Napenda kuwafahamisha kuwa sheria hii ambayo ni leo hii tutapewa elimu yake kwa kina, ndiyo sheria inayotumika katika kuendesha uendeshaji wa mizani zote ambazo ziko chini ya wakala wa barabara Tanzania, TANROADS. Aidha, ifahamike kwamba ni majukumu ya wakala wa barabara kutoa elimu kwa umma na wadau wa sekta ya usafirishaji, na ninapendekeza jambo hili liwe endelevu mara kwa mara, na hii itajenga uwezo kwanza kwa wadau watumia barabara, lakini pili kwa watumishi wetu, na tutaendelea kuboresha uchumi na kulinda barabara zetu kwa kufuata sheria hii ya mwaka 2016 ya Afrika Mashariki na kanuni zake za mwaka 2018. Lakini sambamba na hivyo, kupitia vituo vya mizani kila wakati ni vyema tukawa na vipeperushi ambavyo vinaainisha umuhimu wa kulinda barabara zetu na kutekeleza sheria hii ya mwaka 2016 Afrika Mashariki ya kushughulika na masuala ya uzito katika barabara zetu zilizoko ndani ya Afrika Mashariki. Lakini pia hata kwa watendaji wote na watumishi wote wa wakala wa barabara waliopo katika vituo vya mizani wajengewe uwezo wa kutoa elimu hii katika maeneo yao ya kazi kila wakati inapobidi. Wanapojengea uwezo watumishi wa TANROADS na hasa walioko kwenye vituo, maanake na wao wanakuwa sehemu ya kuelimisha wanaomiliki magari, wanaomiliki vyombo vya usafirishaji. Kwa hiyo ningependekeza sana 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 kwamba ni vema katika jambo hili basi wajengewe uwezo ili iwe rahisi zaidi kuendelea kulinda barabara zetu na kuweza kutekeleza sheria hii ya mwaka 2016.
Kwa jina naitwa Jafet Kivuyo, ni kaimu meneja wa shughuli za mizani TANROADS. Tuko hapa Mbeya kwa ajili ya shughuli ya kutoaji elimu kwa wadau wa usafirishaji kuhusu sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya udhibiti uzito ya mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2018. Tulishaanza kutoa elimu hii katika mkoa wa Dar es Salaam, tukaenda mkoa wa Mtwara, tukaja Morogoro, tukaenda Dodoma, tukaenda Njombe na sasa tuko Mbeya. Lengo la kutoa elimu ni kujenga uelewa wa pamoja kuhusu sheria hii ili kwa pamoja tuweze kuzilinda barabara zetu ziweze kudumu kwa muda uliokusudiwa. Na waasa zaidi wasafirishaji na wadau wa usafirishaji waje kwa wingi wao waweze kutoa changamoto zao, waweze kupata elimu kwa sababu katika makusanyiko kama haya tunapata wadau wasawa kuweza kujadiliana mambo mengi kuhusu namna ya kulinda barabara zetu, namna ya kufuata sheria ili usikuwe na tatizo la kuzidisha uzito.
Kwa jina naitwa Engineer Leonard Saukwa, natoka wizarani, ni msimamizi wa mizani. Leo hapa Mbeya Kwenda kufundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na sheria ya udhibiti uzito ya 2016 na kanuni zake, lakini kwa upande wangu nitaenda kuelezea mambo ya abnormal permits au special permits ambazo vibali vya mizigo maalum ambavyo baadhi ya watu wamekuwa sio waelewa kwenye kuvipata na jinsi wizara inavyotoa vibali na vibali hivyo vinachukua muda gani kupatikana, ambapo vibali hivyo kwa mujibu wa system yetu ni ndani ya masaa 24 au chini ya hapo.
Naitwa Eliasa Noland Mwanginde, mwenyekiti wa wamiliki na wasafirishaji wa mizigo na abiria mkoa huu wa Mbeya. Sasa ni kwamba kwa kweli kuhusiana na kikao hiki ni fursa nzuri kwetu sisi kama watumiaji wakuu wa barabara hizi. Tuna wajibu wa kuzitumia vizuri, kuzilinda na kuhakikisha kwamba kwa kweli muda zinakuwa katika hali ya ubora na zinapitika kwa muda mwingi. Tunawashukuru ndugu zetu wa TANROADS kutoka makao makuu na mkoa kuja kujumuika na sisi kwa pamoja kwa ajili ya kupata mafunzo na kutoa changamoto tunazokumbana nazo barabarani na hasa kwenye mizani za serikali. Kwa kweli utendaji ni mzuri. Changamoto kubwa iko kwenye hii sheria mpya ya Afrika Mashariki ambayo tangu awali haikuwepo. Sasa hii changamoto imewekwa, ipo, imeanza kutumika tangu mwezi wa 4 mwaka huu, mwaka jana. Kwa kweli haijatoka elimu ya kutosha kuhusu sheria hii. Na sheria hii kwa sisi wasafirishaji tunaiona kama vile ni sheria kandamizi, kwa sababu ni kwamba mwenye lori au basi au gari yoyote inapozidisha uzito wa jumla, yani GVM, kuanzia kilo 50 hadi kilo 500, faini zake zipo kwenye kiwango kimoja.
Kwa jina naitwa Nadel Mohamed kutoka kampuni ya Man Haulage Tanzania Limited. Ni mdau katika sekta ya usafirishaji mkoa wa Mbeya. Tumefurahi sana kupata mwaliko kutoka makao makuu pamoja na mkoani hapa kuhusika na masuala ya TANROADS, mizani na miundombinu kwa ujumla. Tumepokea mwaliko huu kwa furaha kubwa na kwa kweli inatusaidia kila tunapopata mialiko kama hii watu wanapata kufunguka zaidi. Unajua sheria nyingi zilikuwepo toka miaka ya 61, zingine kwa mpaka zimekuja pia miaka ya 2000 hii ndio watu wamezizoea. Sasa sheria ikianza 2016 mpaka leo unaweza kukuta mtu mwingine bado hajaielewa. Na ukichanganyia kuna wasafirishaji wapya ambao wanazaliwa, ambao wanasoma, ambao wanakuja kuwekeza, kwa vinakuwa vitu vinakuwa vinawasumbua. Kwa hiyo tunapopata mialiko kama hii na warsha kama hizi zinatusaidia ili tuweze kujua vipi kazi zinaendaje za miundombinu. Na pili tunaishukuru serikali katika kuwekeza katika masuala ya barabara. Barabara sehemu kubwa zimejengwa, madaraja mazuri. Kwa hiyo wajibu wetu kuishukuru serikali ili na sisi tuweze tuitumie hizi miundombinu kwa uzuri. Wanapotusisitiza tutumie mizani kila mahali, ni kwamba kudhibiti namna gani ya upakiaji ili barabara zisiweze kuharibika.